Kutegemewa sana. Sisi pale bunge tunampenda kwa sababu ni mojawapo ya wale wamama ambao ni strong women. Hawa ni wale chuma ambayo Mheshimiwa Riggy G anasema ni chuma ya zamani, wakiwa na Mheshimiwa Jane Kihara hapa, na kwa hivyo tunamheshimu sana. Ningependa pia kusema huyu Kasongo ametuzoea sana sisi kama Wakenya. Sijui wangapi walisikia mambo alisema pale Jamhuri Day. Alisema nyinyi muende Christmas, mkirudi after Christmas mtapata barabara ya Mombasa Road imetengenezwa yote na imeisha. Alisema, akasema itakuwa recarpeted, itafanyiwa beautification. Akasema mkishaenda matrakta zinaingia. Mpaka siku ya leo hiyo Mombasa Road hakuna trakta hata moja. Anaongea ukweli, anaongea urongo? Alisema anataka kufanya expressway pale Thika Road mwaka huu, lakini ile kitu nyinyi hamjajua, wala watu walipiga kelele sana wakati aliposema anauza makampuni including Safaricom. Ni sisi watu wa Mount Kenya tulipiga kelele sana, tukasema hatutaki yauzwe. Akajua siku ya Jamhuri atakuja atudanganye ya kwamba ile pesa anataka kuuza Safaricom ni ya kutengeneza barabara ya Thika Road, ndio tunyamaze. Lakini tukishanyamaza auze Safaricom, hakuna barabara ambayo itatengenezwa Thika Road. Na mimi tuko hapa na nyinyi, alisema 2026 atatengeneza barabara ya ghorofa Thika Road. Tuko na nyinyi hapa, mtaona hakuna kitu atafanya kwa sababu ni muongo. Riggy G wakati alikuwa deputypresident alipigana na pombe haramu na madawa ya kulevya kwa miezi 6, ikawa ameidhibiti kabisa. Huyu Kasongo amesema yeye ni mwerevu sana, anajua. Ako na NIS, ako na askari, ako na machifu. Lakini mpaka siku ya leo anasema ataenda kugojea magari ambayo imebeba pombe kwa barabara ndio ikamatwe ikuwe confiscated. Hawezi kutumia hiyo yote ambayo ako nayo kuingia katika zile viwanda ambavyo pombe inatengenezewa. Na mimi ndio nauliza, kama wewe ni mwerevu, yani unataka kuniambia na NIS na hiyo werevu yako yote hauwezi kujua hii pombe inaundiwa katika kiwanda gani, uingie kule uharibu na uwashike, uwakamate, uwafunge vile unasema kimaisha? Huyu Kasongo ametuzoea na anatudanganya. Na ndio tunasema ya kwamba hiyo mambo yote mnasikia akisema ni ya kutudanganya, ni ya kutupotosha, na sisi kama watu wa mlima na sisi kama Wakenya ambao tunakabiliana na yeye, hatutachukua uongo yake tena. Haria kara karũmĩirwo tũtingĩka atĩa? Tũtingĩcoka ho.
Asante.
Ngai amũrathime, na niĩ ndetĩkanĩra na Methu atĩ thĩna witũ wĩ harĩa mboco-inĩ, tondũ mboco icio kũratuĩka nĩ ta njohi ĩno yarehirwo gũkũ Mount Kenya. Njohi ĩno twareheirwo gũkũ tondũ andũ nĩ maroria atĩrĩrĩ, mboco ici iraga gũtwarwo kũrĩa kwĩna ng'aragu nĩkĩ? Kũrĩa kwĩna thĩna iraga gũtwarwo kũu nĩkĩ irarehwo oro gũkũ Mount Kenya? Mũrĩ mũraigua igĩtwarwo kũrĩa North Eastern? Ona kũrĩa andũ mararĩra nĩ ng'aragu mũraigua igĩtwarwo kũu? Irarehwo gũkũ Mount Kenya nĩkĩ? Nĩ ngwenda mwĩyũrie kĩũria kĩu. Na nĩkĩ kĩratũma ciage kũhĩa? Nĩkĩ gĩkĩrĩtwo mboco-inĩ icio? Iko maneno hapo, muangalie sana. Hatutaki kusikia after 5 years hapa ndio tena tuko na mazishi mingi sana. Mungu awabariki.
Asante sana. I'm very comfortable kwa sababu unajua Mheshimiwa Ndeto ni mtu ya 1 minute. Utaona tu 1 minute, 2 minutes atakuwa amemaliza. Mimi najua.
Following all the protocols are observed, familia ya Wanjiku au familia ya Muhia kiongozwa na mama na ndugu na dada za Wanjiku, yangu ni kusema poleni kwa niaba yangu na wakazi wa Tetu. Ya pili ni kuambia watu wa Kipipiri, mmechagua kiongozi shupavu kwa jina la Wanjiku Muhia, na ningetaka kuwaomba kwa sababu kikwetu tunasemanga ngunĩko ndĩcenjanagio na kĩ na mũcakwe, ndiũĩ kana nĩ mũithi mweo. Rĩu andũ a Kipipiri no mũkorirwo na inyuĩ mwĩna kaũndũ mũngĩte ngunĩko muoe kĩ muoe mũcakwe, ũguo mũcokie mũtumia ũyũ wĩtagwo Wanjiku wa Muhia. Ya pili, ningetaka kuongea tu kidogo nielekeze Rais wa Jamhuri ya Kenya William Ruto. Wewe kila siku naamka unasema huyu Kalonzo hana akili, na mimi nikakumbuka Wakati Mwai Kibaki alikuwa anatengeneza serikali yake, alimfanya huyu Kalonzo Musyoka awe vice president. Wewe na akili yako mingi ulifanywa waziri wa agriculture. Hata hukufanya full term, ulifanya half term, ukaiba pesa ya mahindi, ukafutwa kazi. Ya pili, hii safari ya Singapore unatupeleka, watu hawana chakula, watu hawana madawa kwa sababu SHA haifanyi kazi. Vijana wetu hawana ajira, watoto wetu hatujui watarudi shule namna gani. Sasa hii story ya Singapore sisi tunaona ni ile maongo yako, ulidanganya mimi na Methu wakati ulikuja pale mazishi ya mama wa Dedan Kimathi, ukatuambia hii barabara yetu ya kutoka Ihithe kwenda Ndunyu Njeru utaimaliza hii mwaka. Mimi na Methu bado tunagoja. Nakumbuka Methu alikuambia yeye ataongea na wanyama na wewe utafute pesa. Methu aliongea na wanyama hana shida, bado tunagoja wewe ukuje na matingatinga utujengee Ihithe Ndunyu Njeru Road. Lakini hata ile shida kubwa, surely Singapore utafika na wheelbarrow. Tugakinya ri? Ta imagine wekirwo haha wheelbarrow twarwo Singapore, no tukinye, no tukinye. Ya mwisho, viongozi wetu, na vile wasemaji wengine wamesema, mimi naona rais wa sita ako hapa. Ukweli uongo, watu wangu? Tunawaomba muendelee hivyo hivyo, mshikane. Huyu jamaa halali na atafanya mikakati juu chini kujaribu kuwagawa na kujaribu kusambaratisha muungano wa upinzani. Tuko nyuma yenu, kaeni gangare. Sisi pale Tetu na Nyeri, sisi ni watu wa one term na tunagojea mtuambie at the right time, na sisi huyu Kasongo tutampeleka nyumbani asubuhi na mapema. Wapi watu wa one term? One term mpo? Watu wa one term mpo? Asanteni, Mungu awabariki.
Asante sana. Thank you very much. Mwisho Mama Jane Kihara.
Asante sana Senator. Mama Ruth na watoto wako na wajukuu, of course, na viongozi wetu na kanisa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ikwe moko guku. Hii ni mtikengeithie. Happy New Year. Thank you very much. Mimi nimekuja kama rafiki wa Wanjiku and my colleague. Tumekuwa na yeye hata juzi nilimtembelea. Unajua hii vuguvugu ya DCP, sisi wamama tumebaki watatu. Wanjiku Muhia, Gacheri wa Kirinyaga na Jane Kihara. Hawa mama wengine wote tunasema bunge. Bunge tumebaki sisi watatu. Ningewaambia tu na niliwaambia juzi, mama, kubali vile DG amesema ndio muweze kuendelea, ndio muweze kuwa na nguvu. The children, be strong for mommy.